Bana, mara baada ya mnyama Simba siku ya jana kuondoka na alama tatu mbele ya Mashujaa Football Club, lakini pia siku ya leo Young Africans hafla kubwa imefanyika pale Jangwani kwenye ujenzi wa uwanja mpya wa kisasa kweli kweli maeneo ya Jangwani pale. Tuko na mchungaji wa Simba, tuzungumze naye. Kwanza mchungaji, nikupe hongera kwa mchezo wenu wa jana ambao umeondoka na alama tatu pale Kigoma.
Kwa tunamshukuru Mungu sana, maana sasa hivi katika watu wenye nchi wenye raha, sisi ndo tuna raha. Sisi tuna raha kubwa mno kwenye nchi hii. Kwanza Chama anatuheshimisha sana mjini. Kuna watu walikuja hapa inawezekana wangepata majina makubwa, lakini Chama amekuja kutuheshimisha kwa sababu sasa hivi anafunga magoli kila mechi ya peke yake. Kwanza ameanza na mechi na Yanga. Kafunga goli la maajabu.
Alifunga goli la ajabu.
La maajabu ambalo limezungumziwa mpaka CNN huko.
Lile ni goli la maajabu.
BBC, la maajabu. Limezungumziwa BBC, Sky News, limezungumziwa na Al Jazeera. BBC, Sky News, CNN, wote wamezungumzia goli hilo hilo jinsi lilivyofungwa. Tukatoka hapo. Tuja KMC. KMC kaja kafunga goli lingine nje ya 18. Yaani alipiga mahesabu ya kumpigia yule kipa, kipa akawa ametoka, akauvuta akapiga ile goli likaingia, likawa mpira kwa unaenda, yeye akaenda kushangilia mpira bado hujaingia kwenye nyavu. Hapo sio, umenielewa hapo?
Paulo Saka huyo.
Mwamba Lusaka akashangilia kabla. Watu wa Simba wakawa na furaha iliyopitiliza. Jana tena kafunga goli akatumbusha enzi za kina Kichuya.
Kona goli.
Kona goli moja kwa moja. Mimi nilivyoona hivi nikajua Simba tayari kashinda. Ni Simba sasa hivi ikiamua kukuhemea na kuhemea hewani. Sasa kama Yanga ishindwa kuhimili wao wataweza.
Ngumu sana na Mashujaa wanatoa mechi ngumu sana.
Na tokea Mashujaa ipande ndio mara ya kwanza Mashujaa tunamfunga goli tatu. Na ndio kwa mara ya kwanza tunamfunga bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu mechi zote ilikuwa sare tunafunga goli moja, sare tunafunga goli moja, lakini safari hii tumeweza kuwahukumu kwa goli tatu na zingekuwa zaidi ya zile tatu. Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha kwamba Simba imebadilika, hasa kwa kupitia mwalimu ambaye yuko ndani ya Simba. Ni mwalimu ambaye dirisha dogo akipata na watu wengine tena wanne wakijazia pale, Simba itakuwa ya moto sana barani Afrika. Sio Tanzania, barani Afrika.
Barani Afrika.
Barani Afrika. Lingine
Kwanza tuzo. Anakomba tuzo 4 mfululizo.
ya na ameonyesha kwamba ndio kaweka rekodi ya peke yake. Ndio mchezaji ambaye amechukua tunzo 4 mfululizo.
Hakuna aliyewahi kutokea.
Hakuna ambaye kufanya hiyo kitu. Peke yake Chama huyo. Hata tukajiuliza, wanaosema Chama apimwe kweli, inawezekana Chama umri wake sio sahihi wanaosema. Kwa sababu inawezekana.
Kama ni mdogo zaidi au
Sasa kwani afanye hayo mambo? Unajua hata ile tunamsajili Simba aje kufanya mambo kama haya. Kwa nini aje afanye leo? Chama leo anakimbia. Chama leo anatoa pasi. Chama anatoa assist. Chama sasa hivi ana kasi na ana magoli mengi ya kufunga. Sasa mpaka tunasahau tunasema tumeweka striker nini? Sasa kila mechi anafunga.
labda awe striker.
Striker wa Simba. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba Simba ndo mabingwa wa mwaka huu. Na ili uwe bingwa lazima umfunge Yanga. Sisi Yanga mwaka huu tushamfunga.
Tunamfunga.
Tushamfunga.
Wapi?
Tumemfunga Zanzibar. Hiyo ni hesabu moja wapo, Yanga kafungwa na Simba. Nyinyi mnajisaulisha. Yanga kafungwa na Simba safari hii.
Ile si sare.
Sare wapi?
Ile sare mchungaji.
Kafungwa goli la penalti, Yanga kafungwa.
Unazungumzia muungano?
Muungano. Na ili uwe bingwa lazima umfunge Yanga. Na sare hizi na sare mbili. Maana yake Simba tunawapa nafasi kubwa kuchukua ubingwa. Alafu Dodoma Jiji hakuwa kwenye mahesabu yetu. Yaani ukatukatishia kwa mbele.
Mimi kama mnampiga kule kwenye Azam.
Sisi tuna watu wetu ambao tunategemea hao. Yanga asingechomoka. Sasa huyu jamaa akatuchomekea kwa mbele. Sio, unaelewa? Maana yake Simba atachukua ubingwa bado mechi moja au mechi mbili. Kuna hatari Simba akachukua ubingwa bado kuna mechi moja au mechi mbili. Huyu katuharibia dili zetu. Unajua kuna dili yako unaweza kuipanga, hela ikaja kwa mbele ambayo ilikuwa haina mahesabu yote. Hii haikuwa kwenye mahesabu yetu.
Haikuwa kabisa hiyo.
Haikuwa kwenye mahesabu yetu. Sisi tuna watu tulikuwa tumewapanga ili waje waturahisishie kazi.
Sawa, mchungaji.
Kwa hiyo Yanga na mechi akifungwa moja tu, Simba tunatangaza anakuwa bingwa. Na tutasherehekea wiki nzima.
Tunasherehekea
Wiki nzima tutaomba kibali serikalini, wiki nzima tusherehekee bila kufanya kazi. Ni muda mrefu. Miaka 4 sio mchezo. Ni siku nyingi mno. Na ratiba inaonyesha tutapitia, ratiba tunaitengeneza kabla ratiba mapema hii. Tutapita Jangwani, tutakaa nusu saa.
Pale Jangwani.
Jangwani nusu saa pale. And then tukitoka hapo ndo tunaingia Msimbazi. Unajua mimi napenda kusema vitu ambavyo watu hawajaviona kwanza. Alafu mnaisha siku wanasema mchungaji mchawi. Mimi sio mchawi bwana. Mimi nishaona Simba bingwa. Yeah.
Sawa, mchungaji, siku ya leo Young Africans bwana wameenda kwenye jambo kubwa kweli kweli, kwenye ujenzi mpya wa uwanja.
Umeona bila shaka kulikuwa kuna hafla, lakini pia umeona picha ambazo zinaonyesha ile pitch yenyewe ya Yanga.
Mimi Yanga mpaka nione wamejenga. Yanga katika watu wenye wasomjo, Yanga somjo. Yanga walipeleka pale greda. Mbali kashika na kutu pale, kama unakumbuka. Uwanja wa kujengwa. Na alipeleka kupeleka kipindi hicho ambacho engineer atagombea uongozi. Limekaa pale we, limekaa pale mpaka wakalitoa wenyewe. Pili, mkataba ulioingia Yanga ninavyosikia kama kweli itakuja kutokea ni mkataba mimi sijawahi kuuona.
Kwa maana hii
50 kwa 50. Yanga hii kweli unakubali kujenga uwanja 50 kwa 50? Ni maana Yanga imeuzwa.
si mnagawana?
Wewe hujanielewa. 50 kwa 50 umeuza Yanga. Manji aliomba tu kukodishwa miaka 10, alikataliwa. Kwa sababu wale viongozi walikuwa na weledi. Je, waliojenga lile jengo la Yanga ile wangesema na wao ingie ubia wangekuwa angeshindwa? Mpaka leo singekuwepo mtu anakula hela. Maana yake ule mkataba ulioingia ni wa milele mpaka Yesu anarudi. Yaani mpaka Yesu anarudi, kwa sababu ule uwanja kinachofanyika vitukuu vya JSM vitaendelea kunufaika na ule mkataba wa design ile. Ni mkataba ambao haukubaliki kwa dunia leo. Tena afadhali mama anasemaga naingia asilimia 20. Sijui ngapi. Yule ni milele 50 kwa 50. Yanga imeuzwa rasmi. Unajua maana yake ni nini? Uwanja ndio timu yenyewe. Unajua kusikia hata siku moja watu wakisema jamani tunaenda kujenga ofisi za timu. Wanasema tunaenda kujenga uwanja wa timu. Maana yake rasmi Yanga imeuzwa 50 kwa 50, nusu kwa nusu.
Sio kwamba inawauma ndio maana mnazungumza haya mchungaji.
Nikwambie kitu kimoja. Hivi mkataba wa design ile, wale wazee wa zamani wangekuwepo wa Yanga wangekubali kuingia mkataba wa design ile? Kama walikataa Manji kukodishwa miaka 10, walikataa wazee wa Yanga. Leo hii Yanga nusu kwa nusu, ina maana ule uwanja ukiisha mapato kama ni laki 50 kwa 50 mpaka Yesu anarudi. Sio leo, vitukuu kwa vitukuu. No, mimi nitegemea itakuwa 2070. Labda 2085. Lakini imeambiwa ni 50 kwa 50 na watu wamepiga makofi.
Wamefurahia.
Bwana, unanielewa mpaka hapo?
Wamefurahia mchungaji.
Wamefurahia ule wazee wenyewe wenye timu yao wasingekubali ambayo Yanga leo wanafanya. Haiwezekani timu iuze kwa design ile 50 kwa 50 umeiuza. Si umeelewa? Ingebidi Yanga pale wafanye hivi. Kama Manji nani huyu JSM anataka kujenga uwanja, ingekuwa 20 kwa 80.
Kwamba 80 achukue
Na ingekuwa na kikomo.
kama Mo alivyopendekeza.
Iwe na kikomo mpaka 2075 mimi naacheni uwanja wenu. Si umeelewa? Lakini leo unawaambia 50 kwa 50, haijulikani ni lini. Ndio tunasema mpaka Yesu arudi. Umeona mikataba ya design hiyo? Ndio mikataba mimi sitakagi ya design hiyo mimi. Simba wana weledi mkubwa sana katika sehemu la mikataba. Hawezi kuingia mkataba kama ule. Ule sio mkataba ule. Wewe umemsikia mwekezaji wa Simba aliposema, mzabuni wa Simba wa jezi, kasema nitajenga uwanja wa watu 12,000. Kamaliza.
Kamaliza.
Yaani uwanja wa Simba watu 12,000. Hii eneo hili inabidi nirudie tena. Uwanja wa Simba wa watu 12,000 wa Simba.
Wanasema uwanja unaweza kukamilika kwa takriban miezi 18 mpaka miezi 24, kwa maana kwamba ni miaka
Hata kama ni mimi nimepewa 50 kwa 50 najenga. 50 kwa 50 najenga. Kwa sababu nitaweka mabango yangu mle ndani, matangazo yangu nitayaweka, hakuna mtu atakaye nihoji. Maana yake wakimaliza hapo atakwambia ule eneo la huko wanavunja. Mimi wewe sikiza kwa makini. Wakimaliza uwanja atakwambia jengo tunalivunja lile. Tunajenga gorofa 20 kwenda juu na 50 kwa 50 utakataa nini? Wale wazee wa watu wamehangaika na matofali kujenga Yanga yao kwa nguvu zao. Kwani ufio wawekezaji toka zamani hawakuwepo? Walikuwepo. Leo wasema tujenge kitu cha wanachama wao, wakawaachia urithi ule. Leo mnakuja mnauza klabu kirahisi hivi. Hey! Hapo jamaa wanapiga makofi. Mkataba kama huo haupo kwa klabu za wanachama kama zile 50 kwa 50. Afadhali wangesema hivi, hata kama hiyo 50 50. Hata mimi sijakataa 50 kwa 50. Fanya 2070, 2080, 2000 na ngapi? 2090.
baada ya hapo uwanja.
Uwanja unakuwa kwenu, lakini huwezi ukajicomment vile. Kuna kivizazi vitakuja baadaye, vitakuja kulalamika kwamba watu waliokuwepo miaka hiyo wanaingia mkataba ambao sio sawa. Kuna vizazi ambao ni wasomi wanakuja miaka baadaye watasema mikataba walioingia babu zetu waliingia mikataba mibovu, ndio ile pale. Maana yake wale wajukuu wale watakula mpaka sisi niseme mpaka lini? Mpaka mwisho wa dunia. Hakuna mkataba unaoingia kwenye klabu ya wananchi au vilabu vyenye watu wengi bila kuweka kikomo. Kikomo lazima kiwepo. Maana ile klabu ya watu. Sijajua, lakini labda nimesikia vibaya.
Tusubiri.
Nasema tusubiri, lakini kama nimesikia vibaya, lakini kama nimeona 50-50. 50-50 mimi nikajieleka vizuri.
Ni jambo zuri mnaenda kupata uwanja. Je, huyu mtu atamiliki mpaka lini? Ogopa kuingia mkataba ukiwa na njaa. Ogopa ukiwa mkataba ukiwa na raha sana. Kata vitu viwili hivyo. Ukiingia mikataba design hiyo, sisi Simba tulitaka kumpa Mo timu yote. Waziri nani ujue? Mwakyembe. Mwakyembe akasema hapana. Hoja nielewa.
Nakumbuka.
Akasema ni 51 kwa 49. Lakini sisi tulitaka tumpe timu yote. Akasema hii timu ya watu.
Sawa sawa.
Bwana Mngwale, unanielewa ile eneo? Hapa nazungumzia kisomi ujue. Kwa sababu na mimi ni wakili ujue, nazungumzia mambo ya wakili ujue. Jambo hilo ulilofanya Yanga sio sahihi. Huwezi kwenda 50 kwa 50. Basi nenda 50 kwa 50 iwe na kikomo. Ndio maana nikasema inawezekana masikio yangu yamesikia vibaya. Labda 2070 hapa na uacha uwanja. 2060, lakini watakao kuja baadaye watalalamika, babu zetu waliingia mikataba ambayo sio. Mkataba sio. Kwa sababu kumbuka mkataba ni miaka na miaka na miaka na miaka.
Unaona jambo hili likwenda kufanikiwa ndani ya muda ambao wamesema miezi 18 mpaka miezi 24, kwa maana ya kwamba miaka miwili.
Wenye pesa kwa mkataba huu, huyu anajenga. Kwa mkataba hata wewe unajenga. Labda angeamua labda mkataba labda wa kwa mkataba huu hata kama wewe unajenga, wataujenga haraka. Uwanja utajengwa haraka sana kwa sababu hela anaiona ile pale. Kumbuka Yanga akiwa anacheza mechi zake pale, ni kwamba mechi zote zitakuwa zinajaza watu. Alafu sijajua anajenga uwanja wa watu wangapi. Hatujaambiwa. Lazima tujue uwanja anaojenga ni watu wangapi? Watu 40,000, watu 60,000, watu 10,000, watu 5,000. Lakini kwa mkataba ule hata wewe unaingia mkataba kwa sababu pesa unaiona ile pale, hela ile ile ile. Kwa sababu mechi za Yanga zote zinajaza watu, utakoseje hela? Umeelewa? Ni watu ambao wanaona vitu vya baadaye sana, alafu baadaye unakuja unalalamika. Umeona alivyoanza vizuri? Alianza vizuri, alianza kwanza na jezi. Kaingia kwenye jezi kafanikiwa. Alivyo kwenye jezi kafanikiwa, kaweka mtu wake. Mtu wake kafanikiwa, kamweka mwenyekiti. Sio, unaelewa? Sasa hivi anaingia 50 kwa 50. Ni mahesabu tu na anafanikiwa. Na hesabu zake zinaenda vizuri. Na hesabu zake kwenda vizuri, bidhaa zinauzika vizuri kwa sababu timu inafanya vizuri. Kwa hiyo kwa ushindani huu ambao wameuleta kwa ajili ya uwanja ni jambo zuri sana. Mimi na doubt tu kwenye swala la nini? La mkataba. Ndio hicho kinacho doubt. Swala la kujenga uwanja ni jambo juu zuri, ni maendeleo hayo, ni maendeleo. Lakini swala la mkataba wangesema pale 2080, 2070 GSM atachia uwanja, tukiona amefunza jambo la maana. Lakini kama litakuwa halina kikomo ni kosa kisheria. Kwangu mimi nimeona kosa.
Shukrani sana.
Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Asante, asante sana.